Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kukamilisha usajili wa kiungo wa kimataifa kutokea DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea Zemanga Soze. Zemanga Soze ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba waliweza kuingia sokoni kwa ajili ya kutaka kupata huduma yake, kwa sababu mchezaji huyu anacheza eneo la kiungo mchezeshaji, yani ana uwezo wa kuoperate vizuri katika eneo lile la namba 8, ambapo mchezaji huyu ni box to box midfielder, yani ana uwezo wa kupanda kwenda kushambulia na kurudi kuja kuzuia katika boksi lake. Na Zemanga Soze alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe, na ikumbukwe mchezaji huyu kwa sasa ana umri wa miaka 23. Alizaliwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 11 1999 na ana uwezo wa kucheza kama namba 7. Zemanga Soze ana uwezo wa kucheza kama nambari 11 na ana uwezo wa kucheza kama attacking midfielder namba 8. Na Simba waliweza kuingia sokoni kwa ajili ya kupata mbadala wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Victor Akpan. Hii ni mara baada ya mchezaji huyo kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba kwa kushindwa kuonyeshwa kiwango sahihi, na kocha akaweza kulipendekeza jina la Zemanga Soze, lakini TP Englebert Mazembe waliweza kuweka ugumu kwa mchezaji huyu kupatikana, kwa sababu bado TP Mazembe walikuwa wakihitaji huduma ya mchezaji huyu kwa jinsi ambavyo anacheza. Lakini mchezaji huyu Zemanga Soze akaweza kuonyesha mapenzi na kudai kwamba ashaitumikia TP Mazembe. Kwa hiyo kwa sasa aliweza kuomba uongozi wa klabu ya soka TP Mazembe uweze kumwachia aweze kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Simba wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, na malengo ya mchezaji huyu ni kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na Wekundu wa Msimbazi, na Simba wakaweza kulifanikisha hilo na kuweza kumnasa kiungo huyu fundi, kiungo mwenye uwezo wa kupiga mashuti akiwa nje ya goli. Na ikumbukwe amepita katika vilabu vikubwa kama AS Vita kutokea kule Lubumbashi Kongo, na kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kupita katika TP Mazembe. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu na mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba tunaweza kusema kwamba wameweza kulamba dume kumsajili mchezaji huyu Zemanga Soze ambaye kwa upande mwingine atakwenda kuongeza nguvu katika eneo la kiungo la klabu ya soka ya Simba, ambapo kwa sasa tunaona eneo hilo linatawaliwa na Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté. Wanapokosekana nao sometimes timu inayumba kidogo. Kwa hiyo Simba katika dirisha hili dogo la usajili wameweza kufanya maboresho na kumleta kiungo huyu Zemanga Soze, raia wa Kongo, ambaye atakwenda kuongeza nguvu katika eneo la kiungo la klabu ya soka ya Simba. Na ikumbuke vile vile Simba wameweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Kongo, Jean Makusu Mundele. Kwa hiyo Simba katika dirisha dogo la usajili Simba wameweza kufanya maboresho ya wachezaji watatu tu wa kigeni, ambapo tukienda kumwongelea mchezaji wa kwanza ni Sadio Ntibazonkiza na wameweza kumleta Zemanga Soze eneo la kiungo, na eneo la mshambuliaji basi Simba wameweza kumleta Jean Marc Makusu Mundele ambaye kwa upande mwingine Simba imeweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji huyo ambaye naye pia amepita katika vilabu vikubwa kutokea Afrika Kusini, Orlando Pirates kutokea Ubelgiji, Standard Liege, na pia amepita katika klabu ya soka ya DC Motema Pembe. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Simba katika dirisha dogo wameweza kufanya maboresho ya kikosi chao katika yale maeneo ambayo yalionekana yana udhaifu, na ikumbukwe wachezaji wa kigeni wa Simba watatu ambao wameweza kuachwa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dejan Jogovic, ambapo nafasi yake amechukua Sadio Ntibazonkiza, huku Victor Akpan nafasi yake ni Jean Marc Makusu Mundele ambaye tunataka kuelezea hapo awali kwamba Simba imeweza kukamilisha usajili wake, na nafasi ya Nelson Okwa imeweza kuchukuliwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Zemanga Soze. Kwa hiyo Simba ndani ya dirisha dogo wameweza kufanya maboresho kidogo tu kuongeza nguvu katika squad yao. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kukamilisha usajili wa wachezaji hao wawili Jean Marc Makusu Mundele pamoja na Zemanga Soze, zikiwa ni sajili mbili tu ambazo Simba wameweza kuzikamilisha ndani ya dirisha dogo la usajili, ukiacha usajili wa Sadio Ntibazonkiza. Kama mwana Msimbazi, sajili hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comments ka comment. Asante, bye bye.